Yes, bana, wananchi ni mchezo wao wa pili wakiwa katika maandalizi ya msimu mpya wakiwa Afrika Kusini ambapo wanashiriki mashindano ya Mpumalanga Cup baada ya mchezo uliopita kupoteza kwa bao 2-1, na sasa ni zamu ya Young Africans dhidi ya TS Galaxy. Hatimaye Young Africans kwa dakika 45 za kwanza waliweza kutoshana nguvu, lakini kwenye dakika hizo kama uwanja ungekuwa na VAR basi TS Galaxy wangeweza kukabidhiwa bao lao ambalo walilifunga akia, lakini waamuzi wakaamua kuwa ni offside. Lakini kwa picha za marejeo mpira ulionyesha kwamba aliyepewa pasi ya mwisho alikuwa kwenye eneo sahihi, alikuwa hajaotea. Lakini Young Africans kwenye kikosi chao wamebadilisha kikosi kizima tofauti na vile ambavyo wengi wametarajia. Tunafahamu Aziz Andabwile ni kiungo, lakini kwa leo ameamua kuanza kucheza kama center half, beki wa mwisho kabisa. Lakini pia tumeshuhudia kina Faridi Musa wakitumika kwenye mbavu, tunamuona Shekan akitumika pembeni mpaka pale alipokuja kuingia Jean Baleke kama mshambuliaji wa kati. Lakini yote kwa yote, Young Africans, haya ni maandalizi ya msimu, ni lazima watesti wachezaji wote, watoe muda kwa wachezaji wote kuweza kucheza na kuonesha nini wanakwenda kukifanya kwenye msimu mpya. Yote kwa yote ni mechi bora kabisa ambayo imepigwa na timu zote zinaonesha quality ya wachezaji walionao kwenye kikosi mpaka pale mechi ilivyomalizika. Lakini Young Africans bado wako fiti zaidi kwa kila ambacho wachezaji walioanza wamekidelive na kile ambacho walikivuna lichakuwa waliweza kufungwa bao la offside, lakini bado wameweza ku create chance, wameweza kutengeneza nafasi nyingi ambazo huenda na wenyewe zingeweza kuwanufaisha. Young Africans dhidi ya TS Galaxy ni Mpumalanga Cup nchini Afrika Kusini.